Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anasema maneno haya yakashikwa na kuhifadhiwa na kufahamishwa mpaka sie na sahaba wake kipenzi chake Ibn Abbas. An Ibn Abbas radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Ibn Abbas Mwenyezi Mungu amwiradhi yeye amesema, amesema mtukufu wa daraja, amesema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ightanim khamsan qabla khamsin. Ightanim. Mtume sallallahu alayhi wasallama ametumia neno ightanim, ghanima yo. Ightanim, tafuta au tafuteni fursa, itumieni fursa. Ightanim, itumieni fursa. Khamsan qabla khamsin, ya mambo matano kabla ya kufikwa na mambo matano. Itumie fursa, ndiyo khutba yetu ya leo ya mambo matano kabla ya kufikwa na mambo matano. Ndugu zanguni wapenzi watukufu, hii hadithi ukiona hii neno la mwanzo hapa ni fupi, lakini tukiingia katika fani ya lugha, ightanim ni maf'ulun bihi, lakini hapo kuna kitu makhdhufu kimeondolewa, kimefichwa. Ilikuwa asili yake ightanim ashiaa, ambacho ni mausufu, au umura, tafuteni mambo haya khamsan, matano. Hiyo sifatul hal, kwa hiyo ina msifu mausufu ashya. Qabla khamsin maf'ulu thani. Wataalamu wa lugha tayari washafahamu ni kauli gani mbele ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo inatakiwa ichukuliwe, ihifadhiwe, itiwe ndani ya akili, itumike ndani ya maisha yetu ya masaa 24 mpaka pumzi yetu ya mwisho. Jambo la kwanza, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema katika hayo mambo matano tuyatumie, hayataka qabla mautika. Pia unaweza kuifanya mubtada, hayatuka qabla mautika, fursa yako ya uhai uliokuwepo hapa duniani, ewe mja, itumie vizuri kabla ya kufikwa na umauti. Usiishi tu ili mradi kumekucha, kumekuchwa, umeamka, umelala, umeamka, umekula, umekidhi matamanio ya nafsi, siku zinakwenda tahmaki, siku zako za kuishi duniani zimekwisha. Ya ayuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan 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 famulaqihi, unaenda kukutana naye Mwenyezi Mungu. Unakutana na Mwenyezi Mungu katika hali gani? Kwa hiyo hayataka, maisha yako haya ya dunia, fursa ya kwanza kuitumia ni katika ibada ambayo itakupa usalama katika mgongo huu wa dunia, wakati wa kutoka roho, maisha ya barzakh ya kaburini, na kwenye kisimamo cha Mwenyezi Mungu, na mpaka kama ni kwenda peponi, basi unakwenda kwa kule kuitumia fursa hii ya uhai vizuri kufanya ibada, unakwenda katika pepo ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa umeridhia. Ndugu zangu wapenzi watukufu, kuna watu wamekata tamaa na uhai huu wa dunia. Wala taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma Mwenyezi Mungu. Maadamu kakupa pumzi Mwenyezi Mungu, akakupa akili timamu, akakujalia viungo vilivyokuwa salama, hata kama kimepungua kimoja, lakini akakupa uwezo wa kutambua na kuweza kufanya jambo linaloweza kukupa nafasi nzuri katika mgongo huu wa dunia. Itumie hiyo ndugu yangu Muislamu, kabla ya umauti kukufika. Mtu akishakufa, kama alizembea katika ibada huku duniani, kafika ndani ya kabri, kaona kilevi cha adhabu za kabri, atajuta, atalia.
Qala rabbi irji'uni, ewe mlezi wangu, ewe Mola wangu, ewe Bwana wangu, nirudishe duniani, la'alli a'malu saliha, nirudi nikatende matendo yaliyokuwa mazuri. Wakati ulipewa fursa hapa hukuitumia vizuri, umelala, umezembea katika kuiendea ile haki itakayoweza kukupa salama hapa duniani na kesho akhira. Hayataka qabla mautika, uhai wako ewe ndugu yangu Muislamu, ewe mwanadamu, uhai wako utumie hapa vizuri duniani. Hiyo sura ya kwanza. Sura ya pili, kuitumia fursa hii ya uhai aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeishi vipi na wale waliokuzunguka, kuanzia watoto wako, mkeo, wazee wako, jamii kwa ujumla, jirani wa karibu, jirani wa mbali, wamenufaika nini na wewe? Na baada ya kufa, kuondoka katika mgongo huu wa dunia, wanahuzunika vipi kukukosa wewe? Usiishi tu ukautumia vibaya uhai, ikafikia mahali unaondoka katika mgongo wa dunia, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuchukua, umefariki dunia, watu wanasema afadhali, bora alivyokufa, alikuwa anatufanyia haya na yale, hatuna uhuru na yeye, hatuna haki sisi na yeye. Ikawa kuondoka kwako watu wanapumua, wanafurahi kufa kwako. Hayataka kabla mautika, uhai wako kabla ya kufa kwako. Fahamu ya kwamba nafasi hii ukiipoteza ukaondoka duniani hutarudi tena, hakuna aliyekwenda akarudi. Na fahamu ya kwamba ukiomba fursa hiyo wakati wa kutoka roho au kama huko barzakh urudi duniani, kalla innaha huwa kalimatun qailuha, sivyo hivyo, hakuna hilo jambo. Kashalewa huyo na kisago cha kaburi au gharghara, utokaji wa roho. Lakini sio hilo tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lan hato, yani subhana al-Malik al-Quddus, walan yuakhira Allahu nafsan, kwa nakra, hatoichelewesha Mwenyezi Mungu nafsi yoyote ile, nafsi yoyote ya jini, malaika, mwanaadam, kidudu chochote unachokijua chenye kuonekana kwa macho, darubini, sijui makorokoro gani, hakuna kuchelewa, ikifikia wakati wake itaondoka. Wala ndege wala mnyama. Walan yuakhira Allahu nafsan, haitoichelewesha Mwenyezi Mungu nafsi yoyote. Idha jaa ajaluha, pindi wakati wake wa kufariki au kutengana au kuondoka ndani ya mgongo huu wa dunia ukifikia, haitachelewa sekunde wala haitatangulia wala dakika. Umeandikiwa saa 7 kamili siku fulani mahala fulani kwa hali fulani unaondoka duniani. Jambo hilo la kwanza, ightanim hayataka qabla mautika, twaweza kusema hivyo.